وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد ولد عدنان المبعوث بأكمل الأديان المنعوت في التوراة والإنجيل والفرقان، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان صلاة دائمة صلاة دائمة ما كر الجديدان وعبد الرحمن. أما بعد، katika ratiba yetu Lailatul Ahad tunakuwa na darsa ya al-aqida, Lailatul Ahad wa Lailatul Ithnain. Tunakuwa na darsa ya al-aqida na tuko kwenye kitabu al-Aqidatul Wasitiyya cha al-Imam Hibrul Umma Sheikhul Islam Ahmad bin Abd al-Halim ibn Abd al-Salam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi alayhi. Na tulifikia katika kuelezea mawqif ya ahli sunnah wal jamaa juu ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumezungumza kidogo katika hilo, na hasa katika masala ya nani sahaba na kadhalika nadharia ya adalatu sahaba. Tukaelezea ni nini maana ya adala, ni nini uadilifu, na msimamo ahli sunnah wal jamaa kuhusiana na uadilifu wa masahaba, kwamba masahaba wote ni waadilifu. Tukaona kwamba jambo hili halipingani na akili wala fitra salima, wachilia mbali kuwa linapingana na kitabu na sunna, halipingani kadhalika na kitabu na sunna, na hasa linakuja baada ya kuwa umeelewa ni nini maana ya adala. Kana min almafrudh an nastamira ala hadha ad-dars al-azim, ilikuwa tuendelee na darsa hii, lakini kwa munasaba wa shahrullahi al-Muharram, kwa munasaba wa mwezi shahru al-haram al-Muharram, mwezi mtukufu wa Muharram na yale yanayojiri katika mwezi huu, tumeona kwamba tulizungumzie suala la maqtal al-Husayn bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma, kuelezea mawqifu ya ahli sunnati wal jamaa min maqtal al-Husayn bin Ali radhiyallahu anhuma. Na darasa hii tushawahi kuielezea akthar min marra, zaidi ya mara moja katika sehemu mbalimbali. Suala hili limekuwa ni suala la kiitikadi, suala la kihistoria, na ni suala pia la kujifunza katika mambo ya akhlaq na kuangalia Sunnatullahi tabaraka wa taala fi dhalimi walmadhlum wa aqibatu dhalimin. Kwa hiyo kuna durus na kuna ibar katika matukio ya aina hii. Kuna sababu nyingi ambazo zinatupelekea tulizungumzie tukio hili, na kwa kulifupisha tutalazimika kuligawa darasa hili katika sehemu 3 mpaka 4, na ikiwa hakuna budi basi itakuwa 5, lakini hatutapendelea izidi zaidi ya hapo. Sehemu ya kwanza ambayo itakuwa itaanza leo biidhnillahi tabaraka wa taala itazungumzia kwa nini tuzungumzie kuuawa kwa Hussein radhiallahu anhu. Kwa nini tulizungumzia jambo hili? Hii ni nukta ya kwanza katika sehemu ya kwanza. Nukta ya pili ni nani Hussein ibn Ali radhiallahu anhu? Ni nani Al-Hussein ibn Ali? Na nukta ya tatu ni kina nani Ahlul Bait kwa mtazamo wa Ahlus Sunnati wal Jamaa, ni kina nani Ahlul Bait? Nukta ya nne, msimamo wa Ahlus Sunna juu ya Ahlul Bait. Baada ya kuwajua ni kina nani, sasa Ahlus Sunna wana msimamo gani juu ya watu hao, na kadhalika tutagusia msimamo wa wengineo wasiokuwa Ahlus Sunna juu ya Ahlul Bait. Hii itakuwa ndio sehemu yetu ya kwanza ya muhadhara au wa darsa inayohusiana na mawqifu Ahli Sunnati wal Jamaa min maqtali al-Husayn ibn Ali radhiyallahu anhuma, msimamo wa Ahli Sunnati wal Jamaa juu ya kuuawa Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma. Sehemu nyingine zilizobakia, sehemu ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano, tutakuja kuzielezea kwenye darasa nyingine. Yaani katika darasa ya kesho insha Allah tutasema itakuwa sehemu ya pili. Sehemu ya pili itagusa nukta 1, 2, 3, 4, na hii ni kutaka kufupisha wakati, kwa sababu tukisema tunaanza kuelezea sehemu ya kwanza, ya pili mpaka ya tano, tutachukua dakika kadhaa zitakuwa zimeondoka, na maudhui hii ina mambo mengi ya kuyazungumzia. Kwa hiyo kila munasaba na kila siku itakuwa na sehemu yake, na tutaeleza ruusul aqlam katika hilo, vichwa vya habari katika yale ambayo tutayazungumzia. Sasa turudi katika nukta ya kwanza ambayo ndio sehemu ya kwanza leo. Leo ikiwa ni lailatu al-ahad, lailatu al-ahad ambayo ni as-sadis min shahri al-Muharram kwa mujibu wa takwimu ya ahli ya Umm al-Qura, takwimu ya Umm al-Qura leo tarehe itakuwa lailatu sabi ashar, lailatu sabi min shahri al-Muharram, tarehe 7. Usiku huu utakuwa ni tarehe 7 ya takwimu ya Umm al-Qura, kalenda zile za Umm al-Qura. Lakini sisi huhesabu mwezi kwa kuonekana na sio kwa kalenda. Ikiwa mwezi umeonekana, wameuona watu wakatupa taarifa, sisi tutaikubali taarifa ile.
Na tukiuona wenyewe pia vile vile pia tukubali mimbabi aula. Sasa kalenda nyingi zinaonyesha ni tarehe Lailatu Sabi al-yawm. Ikiwa leo ni tarehe 7, yani usiku wa tarehe 7, ikiwa usiku huo Jumapili ni tarehe 7, sisi Kiislamu tutatanguliza usiku kwanza, alafu ndiyo mchana unafuatia. Kwa hiyo magharibi hii ilipoingia, tunahesabu tumeingia katika siku mpya ya Jumapili. Wenzetu wazungu na wale wenye kufuata utaratibu wao, wao wasubiri mpaka saa 6. Ikifika saa 6 ndio siku inabadilika wenyewe mpaka saa 6. Sasa sisi hatusubiri saa 6, tutasubiri jua likizama tu tuanze siku nyingine. Kwa hiyo kwa mujibu wa Kiislamu na kalenda ya Kiislamu, hii ni Jumapili sasa, ni Lailatul Ahad. Na Sabti ilikuwa 6 kwa mujibu wa takwimu Ummi al-Qura, kwa kalenda ya Ummi al-Qura. Lakini kwa mujibu wa kuonekana, sijui kama kuna watu waliuona mwezi wa Muharram, maana watu wengine hupatiliza mwezi wa Ramadhani tu, Shaabani, Ramadhani, Ramadhani, Shawwal. Ukasikia maneno mengi yanajiri, lakini miezi mingine watu hawana haja naye. Kwa mujibu wa taarifa ambazo ziko, leo itakuwa ni Lailatu Sadis. Kwa hiyo kama ikiwa ni Lailatu Sadis, ina maana kwamba Ashura itakuwa siku ya Alhamis. Watu watafunga Ashura siku ya Alhamis, na Atasua itakuwa ni siku ya Jumatano, kwa sababu sunna ni kufunga Ashura siku ya 10 ya Muharram pamoja na siku ya 9, kwa sababu ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la in ishtu, pia imekuja la in baqitu ila qabilin la asumanna at-tasi'a, ay ma'a al-ashira, nikiishi mimi mpaka mwaka ujao basi nitafunga pamoja na siku ya 9, siku ya 9 na siku ya 10. Kwa hiyo iliyo sunna kufunga Ashura ni kuifunga siku ya 10 na kabla yake siku ya 9. Tukihesabu ikiwa leo Lailatul Ahad ni 6, basi itakuwa saumu ya Ashura au Tasua ni siku ya Jumatano na Ashura ni siku ya Alhamis. Lakini kwa mujibu wa takwimu na kalenda Ummul Qura inaonyesha kwamba Ashura Tasua ni siku ya Jumanne na saumu ya Ashura itakuwa ni Jumatano. Lakini watu hawafuati kalenda, kalenda zimewekwa tu, watu kuangalia muandamo. Umeelewana? Kwa hiyo kama mtu atakuja na habari ya yakini kwamba aliuona siku kadhaa na kwa hisabu ya hiyo aliyoiona leo ni 7, basi tutakwenda kwa hisabu hiyo. Kinyume cha hivi itakuwa la. Sasa leo itakuwa ndio mwanzo wa darasa yetu hiyo. Leo itakuwa ndio mwanzo wa darasa yetu ya mawqifu ahli sunnati wal jamaa min maqtali al-Husayn radiyallahu ta'ala anhu. Tulisema nukta yetu ya kwanza itakuwa kwa nini tunazungumzia suala la kuuawa kwa Hussein. Kuna majibu mengi, tutajibu yale ambayo yatakuwa ni muhimu zaidi. Moja ni kujifunza historia sahihi kupitia tukio hili, maana kuwasoma abtal, amjad, sadat, watu wakubwa, watu watukufu, watu wenye kheri, kuzisoma historia zao ndani yake kuna fawaid. Kwa sisi tunajifunza kwa historia ya mtu huyu radhiallahu anhu, ambaye alikuwa ni mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunasoma na kulitazama tukio hili ili tujifunze kupitia historia yake. Sababu ya pili ni kwa ajili ya ibra. Sehemu ya kwanza ni dars, tunapata darsa la kujifunza, na sehemu ya pili ni ibra, kupata mazingatio, kupata mazingatio juu ya hatima njema kwa watu wema na wacha Mungu, na hatima mbaya ya madhalim, kwa sababu adh-dhulmu la yadum, dhulma haiwezi ikadumu. Vyovyote itakavyorefuka wakati wake na ikapata nguvu, lakini itafika wakati dhulma itatoweka na madhalimu watatoweka na watapata khizi, watapata udhalili. Na mbele ya Allah tabaraka wa taala kuna ashaddu aladhab, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Msidhanie kwamba Allah tabaraka wa taala ni mwenye kughafilika kwa yale wanayotenda madhalim. Msidhanie hilo. Inna Allaha la yumli lidhalim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah humpa muda dhalim, humpa muhula dhalim, hatta idha akhadhahu lam yuflithu, akimkamata hatamwachia. Kwa hiyo tutapata ibra juu ya mambo yaliyopita huko nyuma, kutazama nihayatu dhalimin wa aqibatu almuttaqin, mwisho waliofikia madhalim, mwisho mbaya na mwisho mwema kwa wale ambao wamemcha Allah tabaraka wa taala. Jambo la pili, jambo la tatu, kwa nini tunaisoma au kwa nini tunazungumzia suala la kuuawa kwa Hussein ibn Ali ibn Abi Talib? Tunazungumzia jambo hili kwa kuwa sisi ni tulabu ilm, ni watu ambao tumetoka tukajisabilia kwa ajili ya kutafuta ilmu ya dini. Kwa tuna haja ya kujifunza na kufahamu upotoshaji wa maksudi unaofanywa na makundi maovu kupitia tukio hili, kwa maana ya kwamba tuko katika hatua za kupambana na upotoshaji wa maksudi unaofanywa kupitia tukio hili. Kuna upotoshaji wa kihistoria na watu wakachukua istighlalu lfuras, kuzitumia fursa za kueneza batili zao kwa matukio haya, kwa sababu hivi sasa hali ilivyo, unapofika mwezi wa Muharram, yakizungumzwa matukio haya ya kuuawa Al-Hussein bin Ali bin Abi Talib pamoja na Ahlu Baiti rahimahumullahu ta'ala, inawekwa kwamba ni mu'tarak, ni vita na mapambano baina ya Ahli Sunna kwa upande mmoja wakiongozwa na Yazid, na Shia kwa upande wa pili wakiongozwa na Hussein. Kwa hiyo ni vita baina ya Ahli Sunna na Shia, hawa wako na Hussein na hawa wako na Yazid. Yani inajengwa sura ya namna hiyo kwamba sisi tuko pamoja na Yazid na wao wako na Hussein. Sasa tukilisoma tukio hili kiuhalali na kiuhalisia hasa na kuzitazama riwaya zake, tutaona kwamba aina al-Hussein, Hussein yuko wapi, wa aina Shia.
Na wako wapi Shia? Na utafahamu mawqif ya ahli sunna juu ya msimamo wao juu ya Hussein bin Abi Talib na mauaji aliyofanyiwa radhiallahu anhu, mauaji ya kinyama. Kadhalika msimamo wa ahli sunna dhidi ya madhalimu waliofanya matukio haya. Jambo lingine la nne ambalo itakuwa kama la ziada tu katika kulizungumzia jambo hili ni kutokana na watu wengi kulinyamazia jambo hili katika kulizungumzia katika njia ya sawasawa, kwa maana kwamba historia sahihi haizungumzwi. Kwa hiyo watu wakikaririwa uongo, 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 uongo kishtadi, kila siku wazungumza huo huo, basi watu wanaweza kuja kudhania uongo kuwa ni kweli, maana kila siku yazungumzwa hayo hayo katika namna fulani. Sasa haya ni makosa, inatakiwa izungumzwe ile sahihi iko vipi, na huwezi kusema tu uongo huo, lakini wewe sahihi uisemi ni ipi, utakuwa hujasaidia kitu. Kwa hiyo tuko kwenye kujifunza na tuko katika kueleza na kuizungumzia historia sahihi. Hili ni kwa kuangalia ile minasabati. Sasa huu ni munasaba umetokea, tunalazimika kufanya hivyo, na leo si mara ya kwanza wala si mara ya pili, ni mara nyingi tushafanya hivyo katika markazi hii na sehemu nyinginezo. Kabla sijakwenda kwenye nukta ya pili, ikiwa nukta ya kwanza kwa nini tunazungumzia kuuawa kwa Hussein, nukta ya pili ya nani Hussein, kabla sijakwenda kwenye nukta hii, nataka kutoa tambihi tu kwamba matukio ya kihistoria yanatakiwa yachukuliwe kwa kuchunga manahiji za kiilmu, mifumo na nidhamu za kielimu zilizowekwa katika kuyasoma matukio na vyanzo vya matukio ya kihistoria. Lazima vyanzo vile vifahamike, kisha vichunguzwe. Baada ya kufahamu masadir ya habari na ripoti unayotaka kuidhihirisha na kuiaridhisha mbele za watu, baada ya kufahamu kwanza historia hii au tukio hili chanzo chake kimetajwa mahali fulani, kabla ya kulidhihirisha mbele za watu, kwanza ipatikane suala la taftish, uchunguzi juu ya tukio lile, kwa sababu waandishi wa historia wote hakuna hata mmoja aliyeshurutisha kwamba kitabu chake alichokiandika ni kitabu kina habari sahihi tupu. Hakuna hata mmoja katika hao. Na waandishi wa historia wamegawanyika katika mirengo mbalimbali katika manahiji za kiuandishi. Wako waliopita katika tariqatul muhaddithin, wakayaandika matukio ya kihistoria pamoja na asanid, kama alivyofanya al-Imam at-Tabari rahmatullahi alayhi. Ibn Jarir alifariki mwaka 310 Hijiria. Na kuna ambao wameandika tu kwa mujibu wa nazaati za kimadhehebu zao, kama kina Al-Mas'udi mwenye tarikhi ya Muruju Dhahab Na Al-Yaqubi. Hawa ni katika nazaa ya tashayyu, wala wao hawaweki isnadi, wao waandika tu. Na wengine waliopita katika mapito ya kiitizali kama Ibn Abi al-Hadid katika sharhi ya Nahj al-Balagha ametia mambo mengi ya kihistoria mule ndani, lakini pia yeye hakuchunga mambo ya asanidi. Na kuna wakutabu muasirina kama kina Taha Hussein na wengineo ambao wana nazaa istishraqiya, wana mtazamo wa kizandik, na hawa pia wanajiita wenyewe aqlaniyun, yani watu wa kutumia akili, na wakawa wanaleta hurriyatul fikri wa hurriyatul rai katika dini, uhuru wa kufikiria. Vitabu vyao vya kihistoria havina asanid, hutaja tu matukio kadha, mwaka fulani ilitokea kadha, ilikuwa hivi. Sasa wewe unataka kuaridhisha tukio la kihistoria mbele za watu, kwanza ni lazima ufahamu chanzo cha habari unayoinukuu yatoka wapi, kwenye kitabu kipi. Na hili halitatosha. Baada ya kushajua kwamba habari hii imenukuliwa mathalan na Ibn al-Athir katika Al-Kamil au Ibn Jarir katika kitabu chake Tarikhu al-Umami wal-Muluk, Tarikhu at-Tabari maarufu. Baada ya kulipata tukio lile katika kitabu hicho, lifanyie taftishi kwanza tukio lile, alafu lidhihirishe mbele za watu baada ya uchunguzi. Kama habari hiyo haikuthibiti, zungumza mbele ya watu kwamba tukio hili halikuthibiti, badala ya kujenga juu yake sasa hukumu na kuitakidi pia kadhalika. Ikiwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama hazichukuliwi kiholela holela, zinawekwa katika mizani kutokana na wapokezi wa habari, wakachunguzwa wapokezi wake kwa mujibu wa misingi ya ilmu rijal, pamoja na dhawabit za jarhi wa ta'dil, pamoja na kuchunga istilahati hadithia katika ilmu ya mustalahul hadith. Ikiwa ahadithu rasuli sallallahu alaihi wasallama zinalazimika kufanyiwa hivyo, na si kila kilichosemwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam basi ni kimethibiti, kadhalika matukio ya tarikhi yatakiwa yapewe kipaumbele katika njia hiyo. Mtu asituletee tu habari fulani kafanya hivi, fulani kamla mtu. Tayib, asnid khabarak, usituambie tu fulani kaliwa, fulani kachomwa. Min aina jita bih, wapi umeleta habari hii, umetoa wapi? Sasa kupitia mlango wa hii masala ya tarikh wameingia mazanadiqa, zanadika wameingia wakapenyeza sumu zao, na kuna watu wakajenga itikadi zao na imani zao, ima zao binafsi au dhidi ya watu wengine, kwa sababu ya matukio ya kihistoria ambayo mengi yake hayakuthibiti. Imamu Al-Qahtani rahmatullahi alayhi katika nunia yake anasema, la taqbalanna min at-tawarikhi kullama kataba ruwatu wa khatta kullu banani, usipokee katika tarikhi kila ambacho kimeandikwa na wapokezi na kikaandikwa na vidole, usichukue tu. Irwi alhadith almuntaqa an ahlihi, pokea hadithi hali ya kuwa imechujwa kutoka kwa wapokezi wake wale wenye kufahamika, usijipokelee tu habari. Kwa hiyo sunni talib ilmi ambayo katika manhaji sahihi ya ahli sunnah wal jamaa anatakiwa alifahamu ili kwamba tarikhi nayo pia inatakiwa iwekwe katika mizani, kuanzia siratu nabawiyya na ma qabla albitha wa ma ba'da albitha, katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale yaliyokuwa kabla ya bi'tha ya kupewa utume sallallahu alaihi wasallam na baada ya bi'tha, wa ma qabla alhijra wa ma ba'da alhijra wa ma fi hayati an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma yaqa ba'da hayati an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa fi siyari al-khulafa'i ar-rashidin wa ma ba'da dhalika min ad-duwal al-islamiyya. Yote hayo ni khadi'atun linnaqdi, matukio yote hayo yamewekwa na yanakubali kuingiliwa na naqdi, na si Qur'an kwamba la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, la. Kwa hiyo yoyote atakayesimama akakutajia matukio ya kihistoria Basi kitu cha kwanza tufungue vitabu. Min aina jiita bihadhihi almalumat, umeleta wapi, umetoa wapi maalumati haya? Nikasema wanawachuoni wa Ahli Sunna wenyewe wasema kina nani? Ibn Uqda akasema. Haitasaidia kitu, ni lazima tujue masadiri ya habari hizo. Kuna mifano mingi sana ya kutaja, kuna mifano mingi sana ya kulielezea, lakini na hofu kwamba nikilizungumza kwa mapana zaidi inahitaji darasa nyingine hasa ya kuzungumzia kaifa naqra'u tarikh, vipi tutaweza kusoma tarikh. Hii ni darasa nyingine mbali. Kwa hiyo nahofia kama tutalifungua jambo hili kwa wakati wa sasa, nukta hizi zitapotea zote, na sisi tuko katika mawqifu ahli sunnah wal jamaa min maqtali al-Husayn ibn Ali radhiyallahu anhuma, msimamo wa ahli sunnah wal jamaa juu ya kuuawa Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma. Ndio darasa yetu ya leo. Kwa nini tusoma hilo? Nimetaja sababu ambazo zimetangulia hapo nyuma. Nukta ya pili katika sehemu hii ya kwanza ya muhadhara wetu wa leo ni nani huyu Husayn ibn Ali? Pengine mtu akajiuliza, kwani mpaka sisi tusome habari za Husayn? Husayn ni nani? Pengine mtu hadithu ahdi bil Islam, mgeni kwenye Uislamu, ni mgeni kwenye kutafuta ilmu, hajui, atoka katika miji ambayo hakuna elimu au mambo ya kihistoria hayazungumzwi. Mtu atakuwa ni nani mtu huyu mpaka sisi tuache darsa tushike darasa hii? Ni nani al-Husaini ibn Ali? Huyu Husain ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baba yake ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, na mama yake ni Fatimatu bintu Rasul sallallahu alayhi wasallam wa radhiyallahu anha. Mama yake ni Fatima binti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiye nani? Husaini baba yake ni huyo na mama yake ni huyo. Kaka yake ni Al-Hasan ibn Ali, Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ndiye kaka yake, na alipishana yeye na Al-Hasan kwa muda wa mwaka mmoja. Hasan ni mkubwa na Al-Husaini ni mdogo radhiyallahu anhuma. Na Fatima aliwazaa wanne hawa na Ali bin Abi Talib, walizaliwa wanne, yani hawa wawili Al-Hasan wal-Husain na dada zao wawili Zainab, na kuna Zainab mwingine Zainab as-Sughra ambaye jina lake ni Umm Kulthum. Hawa ni watoto wanne wa Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam aliyozaa na Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib alikuwa na watoto wengine kwa wake wengine, nadhani watoto wake wanafika 20 na 27 takriban, kwa mama mbalimbali, wakiwemo kina Muhammad al-Hanafiya, Muhammad ibn al-Hanafiya, yani mama yake mwingine, kwa anasibishwa na mama yake. Kwa ndugu zake ni Hasan, Zainab al-Kubra na Zainab as-Sughra Umm Kulthum ambaye alikuwa ni mke wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Narudia tena, Hussein ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba yake ni Ali na mama yake ni Fatima, kaka yake ni Hasan na ndugu zake wengine ni Zainab al-Kubra na Zainab as-Sughra Umm Kulthum. Huyu Umm Kulthum ndiye aliyekuwa mke wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu.
Yani Umar khalifa wa pili alimposa Zainab as-Sughra ambaye ni Ummu Kulthum, dada yake Hasan na Husein, mtoto wa Ali bin Abi Talib aliyezaliwa na Fatima, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Ummu Kulthum. Nishaeleza habari zake siku za nyuma, lakini si vibaya kurudia. Huyu Ummu Kulthum, Umar alikwenda kumposa, amwambia Ali, namtaka binti yako Ummu Kulthum. Zamani mambo ya kuoana hayakuwa muakada kama wakati katika vipindi vyetu, kwamba ni mambo makubwa sana ya watu, ni mambo yalikuwa ya kijamii ya kawaida tu mepesi. Yeye alipokuwa na raghba ya kumwoa binti wa Ali, akamwambia mwenyewe Ali bin Abi Talib, akamwambia basi hakuna shida, nitamtuma huyo kwako uje umtazame, nitamtuma, nitampa nguo aje nayo kwako. Akamwambia Ummu Kulthum, shika nguo hii mpelekee Amirul Mu'minin. Binti yule akachukua nguo mpaka kwa Umar radhiallahu anhu. Umar akashajua kwamba kitu gani kinachoendelea, yule binti hajui. Alipofika akamtazama. Kuna kauli ya kwamba aliinua nguo yake akatazama muundi wake, mguu wake, na hii inafaa kwa mtu kumtazama makhtuba kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule binti akakasirika, lakini Umar akamwambia baba yako, nimeiona nguo na nimeikubali. Sasa yeye ajua nguo tu, kumbe suala lililopo ni yeye kuchumbiwa, na kashaonekana na mume ndiyo huyo, na yeye kashamkubali mke. Kwa hiyo habari zinakwenda kwa mzee mwenyewe Ali bin Abi Talib. Allah akajalia akamuoa, na ni katika wake zake ambao alipokufa yeye Umar ndiye katika wake zake waliokaa eda, alikaa idda, alimkalia Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Matukio haya yanavutana yenyewe kwa yenyewe. Sasa katika kulitafsiri tukio hili kwa upande wa Shia, wao wanalitafsiri kwamba tayari jambo lishatokea, wengine wasema halikutokea, haiwezekani. Moja hiyo. Kuna ambao wanapiga kabisa kwamba hii haiwezekani. Sasa haiwezekani vipi na wakati huyu kamuoa na kakaa naye? Wanasema yule Ali bin Abi Talib aliyemuozesha Umar ilikuwa si Ummu Kulthum. Ali alitumia karama, akamficha Ummu Kulthum, akamwozesha Umar jinniya. Umar akaozeshwa jini, lakini mwenyewe aona kwamba kamuoa Ummu Kulthum, hawezi kumuoa mtoto wa katika watoto wa Ahlul Bait, ataoa vipi mtu muovu? Kwa hiyo hakumuoa. Haya ni maelezo yamo yametajwa katika Al-Anwaru An-Nu'maniyya, na mengine ni machafu zaidi kuliko haya yaliyotajwa katika kuleta taawili kwamba hakuolewa, ili mradi yeye Umar hakuozeshwa. Sasa wengine wanaleta taawili ya kijinga ambayo ni matusi kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Ni sawa na ule mfano tunaozungumza mara kwa mara, arada an yukahilaha fa a'waraha, alitaka kumtia wanja akamtoboa jicho. Lengo ni kumtia wanja apendeze, sio? Mara akamtofoa jicho akawa chongo, kapendeza tena hapo. Sasa lengo hapa ilikuwa ni kutaka kutetea, mara wanakandamiza sasa, wanaua kabisa. Wanasema hivi, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alimlazimisha Ali lazima amuozeshe kinguvu. Kwa hiyo Umar akatumia mabavu, niozeshe binti yako au nitakuua. Basi yeye akaona ya nini niuliwe mimi na binti yuko. Sasa akakwepa tu yeye mwenyewe akasema, basi zungumza na Abbas. Abbasi ni ami yake Ali bin Abi Talib, pia ni ami wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aitwa Abbas ibn Abdul Muttalib. Abbas ibn Abdul Muttalib Na mzee Abu Talib ibn Abdul Muttalib na Abdullah ibn Abdul Muttalib baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ni ndugu. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib akalirusha jambo hili kwa ami yake, kwa maana kwamba huyo babu wa huyu binti ndio asimamie kuozesha. Kwa hiyo Ali mwenyewe alikataa. Ukisoma kwenye habari, hata vitabu vya Kiswahili vya Kishia vinaandika kama Mikesha Peshawar na vingine, wanaandika kwamba Ali alikataa kutaka kumuozesha, akamtupia Abbasi. Taibu, sasa wewe binti yako, kama wewe binti yako amekuja mtu kinguvu, niozeshe au nitakutia makofi. Kwanza wewe mkwe wa vipi huyo anayekutishia kukupiga? Mkwe wa vipi? Kwamba hajakuposa kwako, niozeshe au nitakutia mangumi sasa hivi. Anambia basi nenda kwa babu yake tu, mimi sije ukaniumiza bwana. Sasa Ali hakuwa na sifa hiyo ya udhaifu wa kiasi hicho cha kuogopa wenzake, mpaka sasa binti yake ambaye ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama amweleze tu hivi hivi, watu waja, mtu aona huu jitu dhalimu, hili jitu ovu, kwa mtazamo wa hawa Sabaia kwamba hili ni jitu ovu kabisa. Ajua atakwenda kumchukua binti yake, atakaa naye, atamuoa. Sasa itakuwaje? Sasa aona kwamba kujitakasa na kulikimbia jambo hili ni kurusha kwa babu. Nenda kwa babu yake, mwambie akuozeshe kama wewe wafanya hivyo. Sasa ikiwa wewe huwezi kufanya hivyo kwa binti yako, vipi unalipeleka jambo hili kwa Ali bin Abi Talib? Kwa hiyo hii pia ni moja katika masala ya usomaji wa tarikhi, namna ya kutafsiri matukio. Baada ya kuwa matukio ushajua masadiri zake, umeyafanyia taftishi, umefahamu vyanzo vyake vilivyo, usahihi wake na udhaifu wake, pia kuna namna ya kuyatafsiri matukio. Matukio yasipelekwe kwa utashi wa nafsi, ukatafsiri kwa hawa ya nafsi yako, ima kwa sababu ya ukabila au utaifa au madhehebu, ukayatafsiri matukio ndivyo sivyo. Ali bin Abi Talib alikuwa ni katika kurama, sadatul kurama, na ni mtu alikuwa ana ufahamu, ana ghera na ahali zake, Allah amempa nguvu, si ndio wito wa Asadullah? Sasa yeye Asadullah kwa makafiri tu wao, watu wengine kwenda kupigana nao, lakini ashindwa kuwatetea watu wa familia yake. Itawezekana vipi masala kama haya? Kwa hiyo ni jambo ambalo haliingii akilini, bali Ali bin Abi Talib aliutumia ule ule msingi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, wa fi riwaya wa fasadun arid. Ali bin Abi Talib alitumia msingi huu wa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekeza nini kuwaambia wazazi na walezi na mawalii wa watoto, wasimamizi wa watoto? Asema atakapokujieni mtu ambaye mnairidhia tabia yake na dini yake, muozesheni. Akija mtu aona kwamba huyu tabia yake ni njema na ni mtu amesimama katika dini sawa sawa, muozeshe mtu huyu amekuja kuposa kwako. Fazawijuhu illa taf'alu, msipofanya takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, msipofanya hivyo itapatikana fitna katika ardhi na uharibifu mkubwa sana, kwa sababu mtawafanyia taatil banati zenu kwa kuangalia tu, huyu mtu wa kabila gani huyu, huyu hapati mke, huyu ana nini huyu, ana magari mangapi huyu, ana nyumba huyu, kazi yake nini? Ukiangalia mambo hayo, mabanati hawataolewa na utakuwa uharibifu mkubwa sana katika miji. Sasa nyinyi angalieni tabia na dini. Atakayekuwa mutamasiki na dini na tabia zake ni njema, muozesheni. Ndipo Omar alipokwenda kwa Ali bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib hakusita kumuozesha binti yake, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, yahdikum Allah yuslih balakum. Kwa hiyo kwa msingi huu Ali bin Abi Talib akajenga musahara, ukwe baina yake yeye na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Na hakuna habari za vituko kama zinavyoelezwa kwamba kaonyeshwa jini, si imekuwaje. Haya ni maneno ya kutaka kuukwepa ukweli katika matukio kama haya. Kwa hiyo Al-Husayn bin Ali ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa sahaba khalifa wanne wa Waislamu Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, mtoto wa binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam As-Sayyidatu al-Mutahhara Fatima radhiyallahu anha, ni ndugu yake Al-Hasan na ni ndugu yake Zainabu, kaka yake ni Zainabu al-Kubra na Zainabu al-Sughra Ummu Kulthum, shemeji yake Ali bin Abi Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, shemeji yake ni shemeji wa Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Bwana huyu alizaliwa mwaka wa 3 Hijiria. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya hijra kutoka Makka kwenda Madina, kutoka Makka kwenda Madina, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu akazaliwa Al-Husayn, na mwaka wa pili kabla yake akazaliwa kaka yake Al-Hasan. Mwaka wa pili kazaliwa Hasan, mwaka wa tatu kazaliwa Husayn ibn Ali radhiyallahu anhuma wa ardahuma. Na aliuawa mwaka 61 Hijiria kwa dhulma na uadui. Nani aliyemuua tutaona kwenye darasa zinazokuja mbeleni insha Allah. Kwa miaka ya AD, miaka ya miladia, ni sawasawa amezaliwa mwaka 625 na kuuawa mwaka 680. Kwa hiyo atakuwa amekufa na miaka mingapi? Miaka 50 na miaka 58 kwa tarikhi ya miladia, na kwa tarikhi ya hijiria ya hijiria miaka 58 na miladia alikuwa na miaka 55. Miaka 55 kwa miaka ya miladia, mwaka 625 mpaka mwaka 680 miladia. Miaka ya hijiria ni miaka 58, mwaka wa 3 hijiria mpaka mwaka wa 61 hijiria akauawa Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhuma. Bwana huyu yeye na kaka yake Al-Hasan, nafasi yake kwa ahli sunnah wal jamaa ndio ile aliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi ambayo wameipokea ahli sunna. Al-Imam Abu Isa Muhammad bin Isa ibn Saura at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika Al-Jami' amepokea hadithi kwa sanadi yake kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Al-Hasan wal-Husayn sayyida shabab ahli al-janna. Al-Hasan wal-Husayn sayyida shabab ahli al-janna. Ali ahli sunnah wal jamaa wanaipokea hadithi hii katika vitabu vyao na kuieneza na kutaja manaqib, tabia njema, sifa njema na fadhail za ahli albayt. Moja katika hizo ni hadithi hizi inayosema Hasan na Hussein ni mabwana wakubwa wawili katika watu wa peponi. Wao ni mabwana wa vijana watu wa peponi, wale mabarobaro. Kama watu walikufa mabarobaro huku duniani wakaingia janna, basi hawa watakuwa ndio masayidi wao. Lakini kwa ujumla ni kwamba watu wote watakaoingia peponi watakuwa ni vijana, sio mitume, maana rusul wal anbiya wasalihun wasiddiqun washuhada kulluhum watakuwa katika umri wa shabab, baina ya miaka 33 hivi, vijana kabisa. Wal Hasan wal Hussein kwa fadhila hawawezi kumzidi baba yao wala hawezi kumzidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hawezi kuwazidi as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar. Kwa hiyo wao watakuwa ni mabwana wa vijana watakaoingia peponi. Kwa hiyo hadithi hii, kabla ya kueleza kwamba wao ni masadat na vinginevyo, hadithi hii moja kwa moja yabashiri kwamba watu hawa ni watu wa janna, katika watu wa peponi. Nasalullah alkarima bimannihi wa fadlihi an yudkhilana aljanna bighairi hisabin wala adhab. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha kwamba hawa ni watu wa peponi tayari, alafu ni mabwana wakubwa. Sayyida amesema kwa idhafa, sio ikaondoshwa nuni kwa sababu ni muthanna, ilikuwa ni sayyidani, sayyida ahli aljanna au sayyida shababi ahli aljanna, ni mabwana wawili wa vijana wa peponi. Hadithi hii ni hadithun hasanun sahih. Falyuadhin almuadhin, adhana yadhiniwa. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tunaendelea na darasa yetu katika nukta mbili au nukta tatu zilizobakia katika sehemu ya kwanza katika muhadhara au katika darasa yetu ya mawqif ahli sunnah wal jamaa min maqtali al-Husayn bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma. Baada ya kusema au baada ya kuelezea kwa nini tunalizungumzia tukio la kuuawa al-Husayn, kadhalika ni nani al-Husayn bin Ali, ilikuwa yatosha kumwarifisha kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake kwamba yeye ni sayyidu shababi ahli aljanna, ni sayyid wa vijana wa watu wa peponi. Ingetosha. Hiyo ni nafasi kubwa kabisa aliyokuwa nayo, lakini yeye ni katika ahlul baiti nubuwa, min ahli baiti nubuwa, bali min ahli alkisa, ni katika wale watu wa kisa ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaombea dua maarufu, dua ya ahli alkisa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi hizi wanazipokea ahli sunnah wal jamaa katika dawawin, wala hakuna khiana wala hawafichi, hawaweki kinyongo dhidi ya ahlul bait kama wanavyosawiri baadhi ya watu. Ukifungua vitabu vya ahli sunna vya hadithi kuanzia asahu alkutubi ba'da kitabillah, yani sahih al-Bukhari wama duna, na vitabu vilivyokuwa chini yake katika kutubu sita, Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Daud, Jami' at-Tirmidhi, Sunan an-Nasa'i na Ibn Majah, na vitabu vinginevyo visivyokuwa hivyo katika musannafati kama Musannaf Ibn Abi Shayba, Musannaf Abd ar-Razzaq na sunani nyingine na masanid, Musnad Imam Ahmad, Musnad Abi Ya'la, Musnad Abdullah bin Mubarak al-Marwazi, Sunna ya Al-Khallal na vinginevyo katika vitabu vya Ahli Sunnah wal Jamaa, katika maajim, Sunan ya Abu Bakar al-Baihaqi, Sahih Ibn Khuzaima, Sahih Ibn Hibban, Sahih Ibn Khuzaima lakini iko robo, haijakamilika yote, na vitabu vyote vya hadithi vya Ahli Sunna, muadhamu ya vitabu hivyo vinataja fadhail za Ahli al-Bait, na hadithi hizi utakuta ni manthuratun muntashira masturatun mazbura, zimetajwa bila ya khiana, zikitaja fadhail za Ahli al-Bait, Ahli Bait an-Nubuwa radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Ni kina nani hao Ahlul Bait? Ni kina nani Ahlul Bait kwa mtazamo wa Ahli Sunnah wal Jamaa? Ahlul Bait kwa mtazamo wa Ahli Sunna, kwa kauli ambayo wameipa nguvu wahakiki wanawachuoni waliobobea katika mambo ya kiilmu, kwamba Ahli Sunnah, kwamba Ahlul Bait ni wale watu wa nyumbani au ni watu wa familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hum azwajuh Wa dhurriyatuhu wa abna'u umumatihi. Ahlul Bait ni wale wake zake na dhurriya yake, kwa maana watoto na wajukuu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na watoto wa ammi zake sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndiyo kauli ambayo pia ameirajihisha na kuipa nguvu as-sahabiyu al-jalil Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu, kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, alivyoeleza Imam Muslim rahimahullah katika sahihi yake, hadathani Zuhair bin Harb wa Shujaa bin Makhlad jami'an an ibn Ulayya qala Zuhair hadathana Ismail bin Ibrahim قال حدثني أبو حيان قال حدثني يزيد بن حيان قال انطلقت أنا وحسين بن سبرة وعمر بن مسلم إلى يزيد بن أرقم، فلما جلسنا إليه قال له حسين: لقد لقيت يا يزيد خيرا كثيرا، رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وسمعت حديثه وغزوت معه وصليت خلفه، لقد لقيت يا زيد خيرا كثيرا، حدثنا يا زيد ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: يا ابن أخي، والله لقد كبرت سني وقدم عهدي ونسيت بعض الذي كنت أعي من رسول الله صلى الله عليه وسلم، فما حدثتكم فاقبلوا وما لا فلا تكلفونيه. ثم قال: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما بماء يدعى خما بين مكة والمدينة، فحمد الله وأثنى عليه ووعظ وذكر، ثم قال: أما بعد أيها الناس، فإنما أنا بشر يوشك أن يأتي رسول ربي فأجيب، وأنا تارك فيكم ثقلين، أولهما كتاب الله فيه الهدى والنور، فخذوا بكتاب الله واستمسكوا به. فحث على كتاب الله ورغب فيه، ثم قال: وأهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي. فقال له حسين: ومن أهل بيته يا زيد؟ أليس نساؤه من أهل بيته؟ قال: نساؤه من أهل بيته، ولكن أهل بيته من حرم الصدقة بعده، ولكن أهل بيته من حرم الصدقة بعده. قال: ومن هم؟ قال: هم آل علي وآل عقيل وآل جعفر وآل عباس. قال: كل هؤلاء حرم الصدقة؟ قال: نعم. Naam. Imam Muslim katika sahihi yake anasimulia akisema, amenisimulia Zuhair bin Harb na Shujaa bin Makhlad kutoka kwa Ulayya ibn Ulayya, yani Ismail ibn Ulayya. Amesema Zuhair ametusimulia Ismail ibn Ibrahim ibn Miqsam. Ismail ibn Ibrahim ibn Miqsam ndio huyo Ibn Ulayya. Amenisimulia Abu Hayyan, amesema amenisimulia Yazid bin Hayyan, amesema nilikwenda mimi na Husaini ibn Sabura na Amr bin Muslim kwa Zaid bin Arqam. Tulipokaa kwake Husaini akasema Kumwambia Zaid ibn al-Harith, Zaid, umekutana na kheri nyingi, umekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, umesikia hadithi zake, umehudhuria pamoja naye vitani, umeswali nyuma yake, kwa hakika umekutana na kheri nyingi ewe Zaid, tusimulie uliyoyasikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema Zaid, ewe mtoto wa ndugu yangu, umri wangu umekuwa mkubwa na umerefuka muda wangu, na baadhi niliyokuwa nimehifadhi nimeyasahau kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kile nitakachokusimulieni kikubalini, na kile ambacho sikukusimulieni msinikalifishe nacho, mkalazimisha lazima niwaambie. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama siku moja katika sehemu ya maji inaitwa Khum, Ghadir Khum, kwenye chemchemu, sehemu inaitwa Khum. Sehemu hii iko baina ya Makka na Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama akamhimidi Allah tabaraka wa taala, akamsifia, kisha akaanza kutoa mawaidha kwa watu na akawaonya na akasema, ama baada yaliyotangulia, enyi watu, mimi ni mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia mimi ni mtu, anakurubia kuja mjumbe wa Mola wangu, yani malakul mauti, anakurubia kuja mjumbe wa Mola wangu na mimi nitamuitikia. Mimi nitakuachieni vizito viwili. Kizito cha kwanza ni kitabu cha Allah, ndani yake kuna mwongozo na kuna nuru. Basi kichukueni kitabu cha Allah tabaraka wa taala na mshikamane nacho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahimiza watu kushikamana na kitabu cha Allah, na akawa anawapendezesha watu kufanya hivyo, anawahimiza kwamba watu wafanye hivyo. Kisha akasema, na ahli baiti wangu, ninakukumbusheni Allah kuhusu ahli baiti wangu, ninakukumbusheni Allah kuhusu ahli baiti wangu, ninakukumbusheni Allah kuhusu ahli baiti wangu. Amezungumza hivyo mara tatu. Akasema Hussein, ni kina nani ahli baiti wako? Ni kina nani hao ahli baiti wake? Kwani wakeze si katika ahli baiti wake? Akasema Zaid, wakeze pia ni katika ahli baiti wake, lakini ahli baiti pia ni kila aliyeharamishiwa kula sadaka baada yake. Akasema ni kina nani hao walioharamishiwa kula sadaka? Akasema hao ni familia ya Ali, familia ya Aqil, familia ya Jaafar, familia ya Abbas. Husaini akauliza tena, hawa wote wameharamishiwa kula sadaka? Zaidi akasema ndiyo. Tazama Sahih Muslim hadithi nambari 6378, nambari 6378. Hadithi hii inahitaji ufafanuzi, kwa sababu hadithi hii pia hutolewa maelezo mengi na ukafanyika udanganyifu mwingi ndani yake. Nitataja baadhi ya nukta alafu tutaishia hapo, tutaendelea na majlisi nyingine au sehemu nyingine tena inshallah, au katika hizi nukta zilizobakia katika siku ya pili, maadamu siku zingalipo tutaendelea insha Allah. Lakini katika udanganyifu ambao unazungumzwa katika kulinogesha tukio hili linoge zaidi, basi ukatiwa na uongo ili kulikoleza. Inakuwa kama vile ni hadithi au simulizi zile za pauka pakawa, supaukwa pakawa, yaani watu wanatiatia maneno na kuingiza vitu ambavyo havimo.
Ukiwasoma waandishi mbalimbali wa Kiarabu, yani walioandika kwa Kiarabu au kwa Kiswahili, kwa upande wa Shia wanakwambia tukio hili bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipofika hapo mahali panapoitwa Ghadir Khum, na hapo Ghadir Khum ndio njia panda hapo wanapotawanyika Waislamu wote wanapotoka hija, Waislamu wakitoka hija, hapo njia panda hapo Ghadir Khum, hapo ndio njia panda wanapotawanyika Waislamu wote. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuipoteza fursa hii ya watu kutawanyika kurudi kwenye miji yao, akaitumia fursa ile baada ya kuteremka aya inayosema ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatah wallahu ya'simuka minan nas, kwamba Jibril alikuja na aya hii ikimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume, fikisha kile ambacho umeteremshiwa kutoka kwa Mola wako, na ikiwa hukufanya hivyo hujafikisha ujumbe wake, na Allah atakukinga wewe na watu. Wakasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakusanya watu, akasimama pale, ilikuwa ni jua kali, akawasimamisha watu aliokuwa nao, na wa mbele wakaitwa wakarudi nyuma, wakangojewa waliokuwepo nyuma wakafika pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasafishiwa mandhari ile, akatengenezewa mimbari kwa matandiko ya ngamia yale ambayo yanawekwa katika kukalia kwenye ngamia, yakawekwa pale, akafanya mimbar, akazungumza khutba yake. Na hiyo khutba unahitaji mambo mengi, khutba ndefu kama alivyohitaja mwenye Almurajaat, ndefu wala haijapokewa. Kuna maneno mengi ambayo yamechomekwa chomekwa, yamepachikwa pachikwa na mikono michafu. Leo si wenye kuizungumzia hadithi ya Ghadir Khum. Hapa nilikuwa nataka kuonyesha sura tu. Kwanza wanasema hapo Ghadir Khum ndio njia panda. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitumia fursa ile kabla watu hawajachanguka kurudi katika miji yao, awafikishie ujumbe. Haya si maneno ya sawa sawa. Nishazungumza pia zaidi ya mara moja, lakini kwa faida narudia tena, si maneno ya sawa sawa. Ghadir Khum iko kilomita zaidi ya kilomita 178 kutoka Makka kwenda Madina, ni zaidi ya kilomita 170 na kutokea wapi? Kutokea Makka kwenda Madina, si mahali pa karibu. Na hiyo Ghadir Khum iko upande wa kaskazini mwa Makka kama unakwenda Madina. Na hapo pana miqati inaitwa Al-Juhfa, miqati ya watu wa Sham. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka miqati waqata li ahli almadinati Dhal Hulaifa, aliweka zile miqati hata katika miji mingine ilikuwa bado haijakuwa miji ya Waislamu. Akasema watu watakaotoka Shamu wapi Misri, kituo chao itakuwa ni hapa Dhul Hulaifa, wapi Juhfa, panaitwa Rabigh, ndio hapo jirani pana hiyo Ghadir Khum. Watu wa Yaman wana Yalamlam, watu wa Madina wana Dhul Hulaifa, wengine wana Qarnul Manazil, hivyo hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amegawa mawaqiti hizo. Sasa katika hija aliyohiji Mtume sallallahu alaihi wasallam, alihiji na watu kutoka Madina, alihiji na watu kutoka Makka na vitongoji vyake, alihiji na watu kutoka Taif, alihiji na watu kutoka Yemen. Kwa wakati huo hakukuwa na Waislamu kutoka Misri, kwa sababu Uislamu ulikuwa haujafika Misri katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Historia ya Kiislamu ukiisoma na tarikhi ya Kiislamu, wakati wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam bado Misri iko chini ya Ukristo. Naelewa? Kwa hiyo hakuna Waislamu waliokuwa wakiishi Misri katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sham ilikuwa iko chini ya Wakristo, hakukuwa Na Waislamu waliotoka Sham. Waislamu waliohudhuria hija na Mtume sallallahu alaihi wasallam wengi wao walitoka Madina, na wengine walitoka Makka, na wengine walitoka kwenye vitongoji na vijiji vya karibu ya Makka, na wengine walitoka sehemu za Taif, na pia kulikuja kundi kubwa kutoka Yemen katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliotokea Yemen, kina Abu Shah na wengineo. Tumeelewana? Sasa hija ilipokwisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka kwenda zake Madina, yeye akarudi na watu wa Madina, akabaki pale, watu wa Maka wakabaki Makka, watu wa Yemen wakarudi zao kusini mwa Makka, kwa sababu Yemen iko kusini mwa Makka, wateremka chini. Watu wa Taif wakapandisha juu milimani kwenye Taif, hada huko kwenye kabila la Thaqif, pia wako kusini mwa Yemen, na njia yao wanapita kule Arafat, katika viwanja vya Arafa. Hao wanakwenda zao, na ndipo ilikuwepo miqati ya Lamlam. Makka upande wake wa kusini ndiko kwenye miqati inayoitwa ya Lamlam. Miqati hiyo ndio wanapita watu wa Taif na watu wa Yemen na watu wa upande wa kusini. Kwa hiyo wale waliomaliza hija katika watu wa Yemen wakarudi upande wa kusini, yani kama hapa sasa ulipo, kama haji mathalan yafanyika Tanga, huu ni mfano tu. Wamekuja watu kutoka kusini mwa Tanga, tujalie mkoa gani? Pwani. Wamekuja kutokea Dar es Salaam, na wamekuja watu kutoka Mombasa, na kuna watu wa hapa Tanga na vitongoji vyake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye aishi Madina, tujalie kama vile Mombasa. Sasa anapoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda zake Madina, watu wa Yemen ndio zao Yemen, kwa maana kwamba kama vile pwani kule, mkoa wa Pwani la Bagamoyo. Sasa hawa watu wa Bagamoyo watakwenda huku Horohoro wafuata nini? Eti hapa Horohoro ndio njia panda hapa. Kwa hiyo watu wote watawanyika hapa. Hawa watu wa Bagamoyo huku Horohoro nao wafuata nini? Watu kutoka Dar es Salaam huku Horohoro wafuata nini? Watu wa Makka tena Horohoro ni karibu, ni kilomita hapo takriban 60 tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatembea kilomita 170. Na hapa na Mombasa ni kilomita karibu 190 na 92 mpaka wafika kwenye feri pale. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametembea masafa kama hayo. Alafu hapo alipofika asema hapa ndio njia panda sasa. Njia panda ya kwenda nchi gani? Mnaelewa? Kwa hiyo hapa kwa sababu ilikuwa nataka kufikisha jambo kubwa, jambo kubwa kabisa ambalo umma usije ukapotea, akaona tumie fursa watu wote kabla ya kuchanguka wachanguke, wapite njia kwenda wapi? Watu washaacha huko, kuna watu wa Maka wakaa Maka. Maka, mtu wa Maka atoke kule zaidi ya kilomita 100 akufuate wewe, wenda wapi? Wakiuliza nyinyi watu wa Maka mwenda wapi? Sisi tunarudi zetu Madina, nyinyi nanyi mwenda wapi? Na nyinyi watu wa Yemen, haya sisi twenda zetu huku Madina, nyinyi mwenda wapi? Kwa hiyo ilikuwa kama ni fursa ya kufikisha jambo kubwa. Ilikuwa fursa hiyo ipatikane Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam angesimama katika viwanja vya Arafa katika hutuba yake, angezungumza pale Arafa, watu wote wako pale, watu wote walikwenda haji walikuwepo Arafa, walhaju Arafa, au katika Mash'ar al-Haram Mina, katika zile siku tatu zile nne za Mina, tarehe 10 wale wanapokuwa kuamkia tarehe 11 wanapolala Mina, na tarehe 12 Waislamu wanakuwepo pale, hawaruhusiwi kulala nje ya Mina. Jua likizama watakiwa waweko pale Mina kwa muda wa siku yale. Faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi waman taakhara fala ithma alayhi liman ittaqa watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Kwa hiyo ilikuwa mahali pa kuzungumza, kama sio Arafa angezungumzia Mina, Imeshindikana Mina, angezungumzia katika Baitul Atiq, katika Kaaba. Thumma afidhu min haythu afadha an-nas, miminikeni pale watu wanapomiminika, ambapo ni Makka, katika Baitul Atiq. Lakini watu tayari mshawaacha, mmechanguka, mmeondoka zenu, mmewacha watu wa Makka, mmewaacha watu wa Yemen na vijiji vyake, watu wa Taif wamekwenda zao, mmebaki watu wa Madina tu. Alafu useme kwamba hapo ndio njia panda, watu wa Madina wachanguka waenda wapi? Kwa hiyo haya ni katika mambo ya udanganyifu ambayo yanaunganishwa na tukio hili. Yako mengi, lakini kwa sababu ya wakati inshallah tutaendelea katika darasa yetu ya kesho biidhnillahi taala kwa kuikamilisha nukta ya kwanza, na pengine tukaingia kwenye nukta, yani sehemu ya kwanza, alafu tutaingia na sehemu ya pili ikibidi kufanya hivyo. Wa ila masala haya kila unavyoyazungumza yanakuwa yana upana zaidi. Kwa ufupi tunamalizia kwa kusema kwamba mawqif ya Ahli Sunnah wal Jamaa kuhusiana na kuuawa kwa Hussein radhiyallahu ta'ala anhuma, Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma, ina nukta mbalimbali na mambo mbalimbali ambayo yanatakiwa msomaji anayesoma matukio haya ya kihistoria, ya kitarikhi, awe makini katika usomaji wake, na wala asivutwe na hawa ya nafsi wala naz'a madhhabia na taasub za kimadhhab. Hawezi kuiona haki wala hawezi kufikia ukweli, na hatimaye anaweza kufanya mambo ambayo yahsabu annahu yuhsinu sun'a fa idha huwa fi dhalal almubin. Mtu anaweza kufanya matukio ambayo anadhania katika nafsi yake kwamba anafanya jambo jema, kumbe anapoteza umri wake na atastahiki kupata adhabu ya Allah tabaraka wa taala kwa kuwa ameingia kwenye upotevu. Kwa hiyo matukio haya atakana yasome kwa uadilifu na insaf na kwa ilmu na basira, na kila kitu kipewe haki yake. Faatu kulla dhi haqqin haqqa. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika.